Huo ndio Uislamu ambao inatakiwa mtu ashikamane nao. Wasubulu ismun likulli ma yukhalifu ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Na vinjia njia hivi subul ni jina la kila ambacho kina khalifu yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min al-kufr, katika ukafiri, washirki, na ushirikina, wal bid'ati wal isyan, na bid'a na mambo ya maasi. Hizi zote zinaitwa ni subulu shaitan, hizi zote ni njia za shaitan. Waqad khassa Mujahid rahimahullah albid'ata wa shubuhat bidhikri huna. Na hapa Mujahid rahimahullah alipoelezea as-subul, yeye ametaja kwamba ni bid'a na shubuhati. Kwa nini amefanya hivyo? Ametaja hizo peke yake, liannahuma aktharuhuma wuqu'an wa khataran wa rusukha, kwa sababu zenyewe ndizo ambazo mara nyingi zinakuwa zinatokea na zinakita na zina hatari sana katika maisha ya Muislamu. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hadith kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Akhrajah ay al-Bukhari wa Muslim wal lafdh al-Muslim. Anasema mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, yote yule mwenye kuzua, yote yule mwenye kuzua katika Uislamu wetu huu, yote yule mwenye kuzua katika Uislamu wetu huu jambo lisilo kuwepo, basi litamrejea mwenyewe. Fahuwa raddun ay marududun alayhi ay matrukun, litaachwa, hatopata thawabu, hatopata thawabu. Ikiwa mtu amezua jambo akazusha kitu akawa na muabudu Allah kupitia kitu hicho, hicho kitu hakitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitakuwa ni chenye kurejeshwa kwake, hakitokubaliwa. Na hivyo hapo kuna hatari ya bid'a, hapo ya ikhwata kuna hatari ya bid'a pale aliposema ma laysa minhu, yali isiyokuwemo. Ma laysa minhu ni sifatun kashifa, ma laysa minhu ni sifatu madha kashifa. Uzushi wowote ule katika dini ni jambo ambalo halimo. Kwa maana aliposema ma laysa minhu, yani hii kharaja makhraj alghalib, imetoka katika ile kawaida yake, imetoka katika ile hali ya kawaida. Ni kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yahkum biha an-nabiyyuna alladhina aslamu. Allah anasema kuhusiana na Taurati kwamba wanahukumu kupitia Taurati manabii ambao wamesilimu. Je, kuna manabii ambao ni makafiri? La. Kwa hiyo hii wanaita ni sifatun kashifa la mafhuma laha liannaha kharajat makhraj madha? Kharajat makhraj alghalib. Kwa hiyo kila bid'a ni ile yenye kuzuka. Kila bid'a katika dini ni kile chenye kuzuka ambacho hajakiweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani si katika sunna ya bwana mtume wala sunna ya masahaba. Na vile vile wale manabii waliokuja kuihukumu Taurati, waliowahukumu watu kupitia Taurati, wale manabii ambao waliwahukumu watu kupitia Taurati wote walikuwa ni Waislamu, hakuwa na yeyote ambaye alikuwa ni kafiri. Kwa hiyo aliposema alladhina aslamu, hii kharaja makhraj alghalib, sifatun kashifa. Na hapo kuna mifano mingi mno. Kwa hiyo hii sio kusema kama wale waliosema ahlul bid'ah, wale ambao wanajuzisha kuzua mambo katika dini, ambao wamesema kwamba inafaa kuzusha katika dini. Wale ambao wanasema kwamba inafaa kuzusha katika dini, Wakasema ma laysa minhu, yasiyokuwemo. Ina maana ukizusha yaliyomo ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani haiwezekani ukazusha kitu ambacho hakinini, ambacho kimo, kilichokuwemo kimo, au kilichopo kipo. Kisichokuwepo ndicho ambacho kinafanyaje? Kinazushwa. Kisichokuwepo ndicho ambacho kinazushwa. Kwa hiyo Mtume aliposema kwamba msizushe kisichokuwemo mkakifanya kuwa ni ibada au ni mwenendo katika Uislamu, ina maana fanyeni yaliyokuwemo, yale yasiyokuwemo msiyalete. Yaani ina maana Uislamu ni uzio, Uislamu ni shar'a lakum min ad-din, Uislamu ni shar'a lakum min madha? Min ad-din ma wasa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk. Uislamu ni wahi. Kwa ndani ya ule uzio kuna mambo ambayo tumewekewa, au ni chombo, ni adharf, ni kama vile chombo, sawa, kwamba fanyeni yaliyoko ndani ya hiki chombo, sawa. Au mfano mwingine ukaleta ndoo au diaba kubwa, chombo kifaa kikubwa hivi, ndani yake kuna chakula, kuna chakula cha aina mbalimbali. Ukasema kuleni chakula ambacho kimo ndani ya hiki chombo, ama kile chakula ambacho hakimo humu ndani msije mkakiingiza ndani kisha mkakila. Kuleni ambacho kinapatikana humu ndani, ambacho kiko nje ya ndani humu msikile. Sasa huwezi kusema kwamba kile ambacho hakimo, kile kilichomo nitakileta nikiweka. Hicho kile tayari kishawekwa. Kile kisichokuwemo ina maana hakimo. Nadhani mnaelewa vizuri mashaikh. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo kilichomo ndicho ambacho kinatumika, kisichokuwemo hakiingizwi ili kiweze kutumika. Ukikiingiza hiko umefanya kosa.